Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, karibu. Hii ni Dunia Duara inayokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kukuangazia taarifa za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Jina langu mimi ni Glory Mbwilo. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema bara la Afrika linahitaji mageuzi makubwa ili kufikia mafanikio yanayohitajika katika maendeleo jumuishi, huku akisisitiza viongozi kujenga sera kwenye maendeleo ya watu na sio vitu. Pia katika mkutano huo ameangazia ni aina ipi ya uwekezaji unaohitajika kwa ajili ya kuleta mageuzi ya kiuchumi. Sayuni Liza na undani wa taarifa hii.
Rais Samia ameyasema hayo katika mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika ambapo unalenga kujadili rasilimali watu, na amewataka viongozi wenzake kuhakikisha kuwa Afrika haiachwi nyuma na mapinduzi ya viwanda. Akinukuu maneno ya hayati Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, maendeleo ni watu, watu ndio walengwa, waanzilishi na wanufaika wa chochote kinachohusu maendeleo. Samia amesema uwekezaji hauna budi kuanzia ngazi ya chini kabisa, kwa maana ya kuanzia ngazi ya utoto kwa kuhakikisha lishe bora na chanjo madhubuti zitakazowasaidia watoto kuepukana na udumavu ili kufikia maendeleo ya baadaye.
Hivyo basi, kwetu sisi tuliopo hapa leo tujiulize, je, bara tulilolirithi kwa waasisi wetu waliotafuta uhuru wa Afrika ndilo bara tunalotaka kuwarithisha vizazi vijavyo au wajukuu wetu? Je, Afrika tunayoijenga leo ni yenye uchumi endelevu au uchumi unaodumaa? Tukipata majibu hayo, tutalijenga bara letu vyema zaidi. Vile vile majibu ya masuala haya yatatupa mwelekeo wa sera zetu. Ni wazi kwa viongozi wenye maono hujenga sera zao kwenye maendeleo ya watu na kufuatiwa na maendeleo ya vitu. Na hapa mniruhusu ninukuu maneno ya baba wa taifa hili la Tanzania miaka michache kabla kufariki kwake, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati akihutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa jijini New York, alisema, na hapa namnukuu, kwamba development is people, people are the target, creators and beneficiaries of anything known as development. Mwisho wa kunukuu. Kwa tafsiri rahisi, alisema maendeleo ni watu, watu ndio walengwa, ndio waanzilishi na wanufaika wa chochote kinachoitwa maendeleo. Kwa mantiki hiyo, hatuwezi kulikomboa bara letu kiuchumi kama hatutaelekeza nguvu zetu kwenye maendeleo ya rasilimali watu.
Aidha, Daktari Samia Suluhu Hassan ameeleza mikakati iliyowekwa katika kuhakikisha maendeleo endelevu kupitia rasilimali watu ni pamoja na kuwekeza katika elimu kwa kuanzisha vituo vya elimu ya awali, kuboresha sera ya elimu, uanzishaji wa programu ya elimu bila malipo, pia kuanzishwa kwa mfuko wa kusaidia kaya maskini tangu mwaka 2000, pamoja na uwezeshaji wa vijana kwa kuwapa mikopo, kwani vijana ndio kichocheo na chachu kubwa ya maendeleo kwa bara letu la Afrika kwa sasa na baadaye.
Na hapa nichukue fursa hii kueleza umma huu baadhi ya hatua ambazo nchi yetu Tanzania imechukua ili kukuza na kuendeleza rasilimali watu. Moja, tumeamua kutenga fedha nyingi kwa ajili ya afua mbalimbali za lishe na huduma za afya ya uzazi wa mama na mtoto. Na katika hili, mimi kama rais wa nchi nimeingia mikataba na wakuu wa mikoa, kila mkuu wa mkoa kuhakikisha anawajibika ipasavyo katika eneo hili. Lakini la pili ni kuanzisha vituo vya elimu ya awali, yani Early Childhood Development Centers, ambayo tunaendelea kuvieneza nchi nzima. La tatu ni mapitio na maboresho ya sera ya elimu, mitaala na programu za mafunzo ili ziendane na mazingira pamoja na mahitaji ya sasa ya maendeleo. La nne ni uanzishwaji wa mfuko wa kusaidia kaya maskini ujulikanao kama Tanzania Social Action Fund, TASAF. Lengo la mfuko huu ni kupunguza umaskini na kuboresha upatikanaji wa huduma za afya na elimu. Tangu mwaka 2000 zaidi ya kaya milioni 1 zimenufaika na zaidi ya miradi 731 ya miundo mbinu mbalimbali ya elimu, Afya, maji safi na salama, kilimo na mazingira, njia za usafiri na usafirishaji zimetekelezwa.
Sayuni Laiza, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ikiwa zimepita siku mbili tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoe maagizo ya kufanyika kwa ukarabati wa barabara ya Maliki ya Muhimbili, agizo hilo limeanza kutekelezwa. Mwanahabari wetu Hansa Muhammad ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wananchi wameipongeza serikali baada ya agizo lililotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la ujenzi wa barabara ya Muhimbili, ambapo barabara hiyo imeanza kujengwa mara tu baada ya agizo hilo.
Awali ya yote nipende kumpongeza Waziri Mkuu kulingana na utekelezaji ambao kidogo ulikuwa na gumzo kulingana na barabara yetu ya Upanga hapa. Toka DAWASCO walipomaliza kutengeneza ikawa kama hawana time nayo. Lakini Waziri Mkuu alipokuja hapa akawa ametoa amri ndani ya wiki moja, na tumeona kwamba ilikuwa kazi ianze jana, lakini kazi ikabidi ianze usiku. Kwa hiyo tumempongeza kwa hilo kwa sababu labda tuseme kwamba sauti ya viongozi inasikika kuliko sauti ya watu walio mahali hapa, kama serikali za mitaa. Ni watu ambao kwa wanayadharau.
Mimi nilichokiona kwamba Watanzania wengi sana huwa wanapenda kusukumwa sukumwa kama hivi, sababu kumbe ilikuwa inawezekana kutengeneza kwa haraka. Sasa wanasubiri mpaka viongozi waje wawasukume, wawapushi ndio wafanye kazi. Kwa kweli hilo ni tatizo, inabidi tubadilike. Sawa? Na sisi tunamshukuru waziri kwa sababu amelichukulia kwa uzito na akaja akashughulikia mpaka sasa hivi pale tunaona mambo ni mazuri, watu wanapita kwa raha, hakuna tatizo lolote.
Kwa agizo la waziri tunafurahi, tunashukuru barabara inatengenezwa kutokana na pilikapilika za mwanzo. Barabara ilikuwa sio nzuri, ilikuwa inapitika kwa shida. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru barabara imetengenezwa, ni jambo la heri.
Ukarabati wa barabara hiyo ulipaswa kukamilika mwezi wa 6 mwaka huu, lakini umeanza kufanyiwa kazi baada ya agizo lililotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa tarehe 24 Julai, ambapo ujenzi huu unatarajiwa kukamilika ndani ya siku 7. Khansa Muhammad, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukiangazia taarifa nyingine, kutokana na migogoro ya uchumi na siasa inayoendelea nchini Kenya, mchambuzi wa masuala ya siasa Patinus Neyagira amesema kuwa nchi nyingine za Afrika zinahitaji kujifunza na kuimarisha demokrasia hususan katika maridhiano.
Hivi karibuni kumekuwa na maandamano nchini Kenya yaliyosababisha vurugu na kugharimu baadhi ya maisha ya watu. Mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia ameeleza mchango wa Tanzania katika kutatua migogoro ya nchi jirani.
Kwanza, kinachoendelea Kenya ni swala la kisiasa zaidi kuliko la kiuchumi kama linavyosema ukiliangalia kwa mapana, kwa sababu swala linalohusiana na gharama za maisha ambazo zinaonekana kwamba ndicho chanzo kikubwa halikuanza katika serikali hii ambayo mnaiona inayoongozwa na Rais Ruto. Imeanza katika kipindi cha serikali ya iliyopita iliyokuwa inaongozwa na mtangulizi wake Kenyatta. Na hivyo kutokana na hilo lisingekuwa ni picha moja ya haraka ya kwamba basi huyu aliyopo labda kuna kazi haifanya ya msingi. Lakini ukiangalia amemaliza miezi 11 na tunaenda karibia mwaka. Kwa hiyo unapokuja na sera za kiuchumi, unapokuja na mipango ya sera za kikodi, fiscal policy na monetary policy, lazima kuwepo muda wa utekelezaji. Hatua ya kwanza aliyoifanya ya kuweka ile tunaita financial bill ilikataliwa kwa na mahakama imetenguliwa kwa mujibu wa kisheria kwamba kuna vitu fulani fulani, si kwamba yenyewe haikuwa nzuri, kuna utaratibu wa kufuatwa vizuri, kwa hiyo ikawa imekataliwa. Kwa hiyo mtu aliyoko nje anaweza akafikiri kwamba ile sera ya fedha ilikuwa mbaya sana, ndio maana labda ikaleta mambo hayo. Hilo la kwanza. Lakini upande wa pili, wapinzani ambao wanaongozwa na Azimio la Umoja, wao wanaamini kwamba ndiyo nafasi pekee sasa ya kuweza kupambana na kuitoa serikali iliyopo madarakani. Kwa hiyo mmeona mwanzoni kabisa walivyoingia, walienda mpaka kotini, bado koti ikaonyesha kwamba hapana, mambo yalikuwa sawa katika uchaguzi. Kwa hiyo tulitegemea kuwepo njia za mshikamano.
Tanzania ni nchi yenye amani na upendo hasa kwa raia wake, hali kadhalika na jirani zake. Katika kuhakikisha hilo, Tanzania imekuwa ikijishughulisha katika kutatua matatizo yanayotokea katika nchi jirani, lengo hasa ikiwa ni kuleta amani na maelewano katika nchi hizo.
Uhuru mwaka 84 nafikiri, mwaka 84 Sera yetu ya uchumi ilibadilika ikawa ni uchumi wa soko. Kwa hiyo wakaanzisha jitihada za ndani za kuanzisha tume ya usuluhishi na upatanishi, ikiwa inalenga katika kutufanya mambo ya ndani yenyewe, na hii inazidi kuipa nguvu na kujifunza zaidi na kuwa vinara katika mazingira hayo. Kwa hiyo ukiliangalia kwa mapana, Tanzania imekuwa ni nchi ya karibu na washirika wa karibu katika masuala hayo ya usuluhishi na upatanishi. Na kikubwa zaidi, bado tumeendelea kushikilia amani yetu kama taifa na umoja wetu. Mambo hayo yanatufanya tuonekane ni taifa ambalo linaweza kukimbiliwa, kwa sababu tokea uhuru hatujawa na vita ya sisi kwa sisi. Japo ndio tumekuwa na changamoto ambazo zimekuwepo ndani ya kutoelewana. Tumeona kwa mfano serikali ya awamu hii ya sita imekuja na sera mpya au mwelekeo mpya wa kifalsafa, zile 4R, maridhiano ikiwa ni sehemu mojawapo. Sasa ni sehemu ya kutupatanisha sisi kwa sisi, na hili ndilo linalozidi kufanya mataifa mengine yaanze kuona kwamba Tanzania inahitaji kweli kuendelea kupambana katika mwanzo hiyo.
Na mtazamaji, kufikia hapo tumefikia tamati ya habari za kitaifa, na sasa tuangazie habari za kimataifa. Bunge la Ghana limepiga kura kufuta adhabu ya kifo, ambapo inakuwa miongoni mwa mataifa 29 ambayo yametoa hukumu hiyo kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa taarifa hii na nyinginezo, tuungane na mwanahabari wetu Majid Hamisi.
Bunge la Ghana limepiga kura kufuta adhabu ya hukumu ya kifo ambapo awali watu 176 ikiwa ni wanaume 170 na wanawake 6 walihukumiwa kunyongwa kutokana na mswada huo. Watabadilishiwa adhabu na hatimaye kukabiliana na kifungo cha maisha jela. Ghana inakuwa nchi hivi karibuni kati ya mataifa 29 ambayo yamefuta hukumu ya kifo kwa miaka hivi karibuni. Kulingana na ripoti ya kamati ya bunge, mswada huo mpya unalenga zaidi kurekebisha sheria ya makosa ya jinai ambapo kwa sasa adhabu itakuwa ni kifungo cha maisha jela. Hata hivyo, ili ianze kutekelezwa sheria hiyo lazima ipitishwe na Rais Nana Akufo-Addo. Mbunge Francis Sosu aliyewasilisha mswada huo ameeleza hatua hiyo ni maendeleo makubwa katika haki za binadamu nchini Ghana. Aidha, idara ya magereza nchini Ghana imesema hakuna mtu ambaye alinyongwa nchini humo tangu mwaka 1993. Tuelekee Urusi ambapo serikali ya Urusi imeongeza muda wa kukarabati daraja la Crimea hadi Disemba 31, 2023. Baraza la mawaziri lilisema katika amri iliyowekwa kwenye hifadhi data rasmi ya habari za kisheria za Urusi, daraja la Crimea ambalo liliunganisha peninsula ya Kerch ya Crimea na peninsula ya Taman katika eneo la Krasnodar lilishambuliwa usiku wa Julai 17, 2023 na ndege mbili zisizo na rubani za Ukraine na kusababisha vifo vya watu watatu. Tumalizie habari za kimataifa ambapo mahakama moja nchini Ubelgiji imekuta na hatia ya mauaji wanaume 6 kwa kuhusika katika mashambulizi ya Brussels mwaka 2016 ambapo watu 31 waliuawa katika mashambulizi hayo na wengine zaidi ya 300 walijeruhiwa. Ambao wametiwa hatiani ni Salah Abdeslam, raia wa Ufaransa, ambaye alihusika kwenye mashambulizi ya Paris mwaka 2015 na kuua watu 131, na mtumia mwingine ni Mohamed Abrini, raia wa Ubelgiji mwenye asili ya Morocco. Kesi hiyo inakuwa ya kwanza kubwa katika historia ya mahakama kusikilizwa nchini Ubelgiji, huku uamuzi wa mahakama hiyo utatolewa ifikapo mwezi Septemba. Habari kimataifa, jina langu ni Majid Hamis.
Na shukrani sana Majid Hamisi kwa mkusanyiko huo wa habari za kimataifa. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Karibu tena mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, ambapo tukianzia hapa hapa nyumbani Tanzania, baada ya draw ya ligi ya mabingwa pamoja na shirikisho barani Afrika kuchezeshwa, wawakilishi katika michuano hiyo Azam, Singida, Fountain Gate pamoja na Yanga kutambua wapinzani wao. Hatimaye mchambuzi wa michezo Dominic Salamba amesema timu za Tanzania zitafanya vizuri kufikia hatua za mbele.
Yake nafikiri nafasi ni nzuri katika hizi hatua za awali. Na kwa nini tunasema nafasi ni nzuri? Kwa sababu utaangalia hizi timu ambazo zinakwenda kuanza na timu kutoka Tanzania nyingi zipo kwenye mataifa ambayo hayana ushindani mkubwa katika ligi zao kama ligi yetu. Kwa mfano unazungumzia hapo Yanga wanaanza na Asas kutoka Djibouti. Utaangalia ligi ya Djibouti na ligi ya Tanzania, utakuta sisi tuko juu hatua kadhaa kuliko Djibouti kwa maana ya ushindani wa ndani. Ukija kwa upande wa Azam wanaanza na timu kutoka Ethiopia, nafikiri ni Kanema katika hatua ya awali. Ethiopia kwa siku za karibuni na ligi ya Tanzania bado sisi tuko juu, kwa hiyo nafasi ya kuweza kupenetrate inakuwa Ni nzuri kwenye hatua ya kwanza. Ukija kwa upande wa Singida, yeye anaanza na timu kutoka Zanzibar visiwani JKU. Wote tunafahamu kati ya ligi ya Zanzibar na Tanzania ligi yetu ni bora, kwa hiyo possibility ya Singida kuweza kufuzu vivyo na kwenye hatua ya awali manake ni kubwa pia, na Simba itakwenda kwenye hatua namba 1 ambaye baada hapa ataingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo katika hizi timu tatu za mwanzo manake zote zina nafasi ya kuweza kuvuka kutoka kwenye hatua ya awali kwenda kwenye raundi ya kwanza, huku akisubiria kwenye hatua ya raundi ya kwanza kwenda kwenye makundi ya michuano ambayo anakwenda kushikwa, maana ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho.
Labda kwa namna sasa ulivyoona vikosi, tumeona wiki ya Mwananchi Yanga akitambulisha kikosi chao, lakini Singida na wenyewe tarehe 2 wakitegemea kwenda kutambulisha vikosi vyao, lakini tumeona wamecheza mchezo wa kirafiki na Namungo, bila shaka wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Unaonaje hasa kwa namna usajili uliofanyika hasa kwa timu hizo zinazowakilisha michuano ya kimataifa?
Nafikiri kwanza usajili ni mzuri. Usajili ni mzuri kwa sababu katika miaka karibuni tumeona usajili zikiwa zinafanyika kuchukua watu ambao wanafanya vizuri kwenye ligi zao, tofauti na miaka ya nyuma ambako mara nyingi ilikuwa mchezaji wa kigeni akija Tanzania manake anakuja kumalizia kucheza mpira. Ukuta mtu anakuja miaka 30, 32 anakuja kumalizia. Lakini katika siku za karibuni hata wachezaji bora kutoka kwenye ligi mbalimbali wameanza kuonekana. Mfano mzuri, beki bora kwenye ligi ya Kameruni Chemalon ametua Simba, kitu ambacho katika miaka ya nyuma asingeweza kuprefer kuja Tanzania, pengine angeweza kwenda Algeria na sehemu nyingine nzuri. Maana yake ni kwamba nini? Tayari Tanzania tumeanza kujiuza. Mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, naona Pacome ambaye ni MVP wa ligi anakuja Tanzania kwenye klabu ya Yanga. Unaona, na timu nyingi zilikuwa zinamhitaji, lakini baada ya kaopti kuja Tanzania. Maana yake tayari kuna kitu ambacho kimeanza kuonekana katika ligi yetu. Kwa hiyo ukiangalia sajili ambazo zimefanyika zote, the same to Azam wamechukua vijana wengi wazuri ambao wana uwezo mzuri katika ligi zao, wameweza kutamba Ivory Coast na Senegal na maeneo mengine. Ukija kwa upande wa Singida Fountain Gate, kwa hiyo tumeanza kuchukua wachezaji ambao ni cream, ambao wanafanya vizuri katika ligi zao na ambao walikuwa na option ya kwenda katika mataifa mengine, lakini wakaja Tanzania kwa sababu ni ligi ambayo ina ushindani na katika ni ligi ambayo inaweza kukusaidia kuweza kufikia malengo ya mtu mmoja mmoja hasa kwenye career yake ya soka. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwa upande wa usajili timu zote zimesajili vizuri, sasa isipokuwa tu muda huu wa maandalizi ni kazi ya mabenchi ya ufundi pamoja na viongozi kwenda kutengeneza program ambazo zitawafanya hasa hao ambao wamesajiliwa waweze kukopa na wale ambao walikuwepo na baadaye kuja ku take off na kwenda kutoa ushindani ambao watu wengi walikuwa wanautarajia.
Mtazamaji, katika dira ya michezo kimataifa tuungane na Emmanuel Ndalama, ambapo miongoni mwa yaliyomo ni kombe la dunia la wanawake.
Dunia kwa wanawake mwaka 2023 imeendelea leo kwa mchezo kati ya Japan dhidi ya Costa Rica. Japani imeibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Costa Rica. Magoli ya Japan yamefungwa na Hikaru Naomoto dakika ya 25 na Aoba Fujino dakika ya 27. Kutokana na ushindi huo, Japani imejiweka kwenye nafasi nzuri ya kufuzu hatua ya 16 bora. Kwa upande wa ligi kuu nchini Marekani, MLS, mshambuliaji wa kimataifa wa Argentina Lionel Messi ameendeleza makali yake katika timu yake mpya ya Inter Miami. Messi amefunga magoli 2 na kutoa pasi ya goli kwa Robert Taylor katika mchezo ambao timu yake ya Inter Miami imeibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Atlanta United. Tetesi za usajili, klabu ya Liverpool imeanza mazungumzo ya moja kwa moja na klabu ya Southampton kwa ajili ya kumsajili kiungo mkabaji wa kimataifa wa Ubelgiji Romeo Lavia. Kiungo huyo wa kimataifa wa Ubelgiji anatarajiwa kusajiliwa kwa ada ya uhamisho euro milioni 50. Liverpool wana mpango wa kutafuta mbadala wa Jordan Henderson ambaye anakaribia kujiunga na timu ya Al Ettifaq ya Saudi Arabia. Nikiripoti habari za michezo kimataifa, mimi ni Emmanuel Ndalama wa Mlimani TV.
Na mtazamaji, kufikia hapo ni tamati ya Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Glory Mbwilo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, tukutane tena kesho. Kwaheri.